Okay, mtazamaji wa channel yangu ya YouTube ambayo anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Mara nyingi huwa nakuletea habari ambazo zinahusiana na Dayosisi ya Konde KKKT. Mtazamaji wangu siku ya leo niko na afisa habari wa Dayosisi ya Konde Ezra Mbenanga ambaye ataweza kutuambia muda huu tunapozungumza naye yuko wapi na kuna jambo gani hilo. Afisa habari, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Ezra Mbenanga.
Amina Zakaria Manyanya, habari za leo?
Nzuri, habari za wapi?
Unazungumza na mimi kutoka kituo cha mapumziko cha KKKT Dayosisi ya Konde Mwakaleli.
Oh, kituo cha mapumziko. Ni kituo gani? Wanapumzika watu wa namna gani hapo?
Hiki ni kituo cha kanisa ambacho ndani yake kilikuwa kinafundisha watu masuala ya ufundi, lakini pia kina mahali, kina sehemu za kufanyia mikutano na mapumziko ya kawaida, labda habari za semina na hivi, na hata wewe mwenyewe ukipenda kupumzika mahali hapa, ni kituo ambacho kizuri sana kwa ajili ya mapumziko hayo.
Maanake unalipia au unapumzika bure tu?
Unalipia, ni kitega uchumi cha kanisa hicho. Naam.
Okay, sababu ambazo zimekufanya leo kukitembelea hicho kituo ni nini haswa?
Ziko sababu nyingi. Kwanza, kituo hichi kwa muda mrefu kilikuwa kimesimama kwa sababu utendaji wake wa kazi na hata wanafunzi kwa sasa hawako mahali pale. Kwa hiyo tumepita kuendelea kufanya tathmini ya kuendelea kukiboresha na kukirudisha katika hali yake ya awali kama kilivyokuwa. Lakini pia kwa ajili ya kukiandaa kwa ajili ya mikutano mingi ambayo iko mbele yetu tunategemea kufanya pale, na pia kuwaalika na watu wengine waendelee kufanya kazi au kuendelea kufanya semina katika kituo kile. Na kituo kile hakitumiki tu kwa ajili ya mikutano ya kanisa, lakini pia kinatumika kwa ajili ya semina mbalimbali na wadau mbalimbali, NGOs na serikali pia wanatumia pale kwa ajili ya kufanyia shughuli mbalimbali za semina na mambo mengine kama hayo.
Nataka nifahamu sababu ambazo zilifanya kisiendelee kufanya kazi nini hasa?
Ziko sababu nyingi ambazo leo siwezi kuzizungumzia, lakini sababu kubwa ni mapito ambayo Dayosisi ya Konde imepita mgogoro huu. Lakini sasa umekwisha, na ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kituo hiki kinarudi katika heshima yake na hadhi yake iliyokuwa nayo awali.
Na labda sasa kinarudi lini rasmi sasa kitaanza kufanya kazi kama ambavyo unasema kwa kimesimama?
Naam. Tunaanza kufanya kazi toka tarehe ya leo ambako mimi nimekanyaga pale.
Okay.
Kwa hiyo hata sasa ukienda pale utaona kuna mabadiliko makubwa, kuna maendeleo, kuna usafi unaendelea pale, kuna mambo mengine yanawekwa vizuri, na wiki hii kitaanza kupokea wageni mbalimbali na mambo mbalimbali na mikutano mbalimbali itaanza kufanyika pale.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa kituo hiko kwa historia kilianzishwa mwaka gani?
Kituo hiki ni kituo ambacho ni cha muda mrefu sana, kwa sababu kuna majengo pale kanisani, maana kiko ni karibu na usharika wa Mwakaleli ambao kwenye miaka 1800 na kitu, kuna majengo ya miaka 1800 na kitu. Kwa hiyo ni kituo cha muda mrefu, sina kumbukumbu vizuri, lakini ni kituo mama cha wamisionari ambao walikuwa wamekuja kufanya kazi katika maeneo yetu ya Dayosisi ya Konde.
Okay.
Naam.
Sawa. Mbali na hicho kituo ambacho umeweza ukizungumza, umeenda ukitembelea siku ya leo, lakini pia nataka nifahamu kitu kingine kuhusiana sasa na ratiba ya siku ya Jumapili. Askofu wa Dayosisi ya Konde Geoffrey Mwakihaba atabudu wapi Jumapili ya wiki hii?
Pamoja na ziara ambayo tumeifanya, kabla sijazungumza hilo la Jumapili, lakini pia tumetembelea zahanati yetu ya Mwakaleli, zahanati ya kanisa, kuangalia jinsi ambavyo wanaendelea na changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini pia tumetembelea jimbo la Mwakaleli ambalo makao makuu yako pale Kandete, kuangalia jinsi ambavyo huduma ya Mungu inaenda. Sasa hivi tumetarget katika kuihubiri Injili na si jambo lingine lolote. Na ndio maana tunaendelea kufanya kazi ya kuwavuta watu waje kwa Yesu na mambo mengine kama hayo. Kwa maana hiyo ratiba ya Baba Askofu inaendelea kama ilivyopangwa, na Jumapili atakuwepo usharika wa Uyole Mbeya Jiji.
Oh, Sharika Uyole.
Yeah.
Okay, safi sana. Maanake ataongoza ibada zote au itakuwa ibada moja tu?
Ataongoza ibada zote, ibada ya asubuhi ya saa 1:30 na ibada ile ya saa 4. Ibada zote zipo na Tunategemea kupokea kitu kutoka kwake. Tunazungumza sasa habari ya neno la Mungu na kutangaza Injili na si vinginevyo.
Okay. Kingine ambacho labda unatamani ukiongee, mtumishi wa Mungu?
Ni kualika Wakristo wote wa usharika wa Uyole tuje kwa pamoja kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Hicho ndio kilichobaki cha kutafuta uso wa Mungu basi, na hakuna kingine.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana Zakaria.
Asante.